Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Vision TV, asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Facebook, lakini pia Instagram, lakini pia na pale YouTube, lakini pia na TikTok. Kwa fahari yako wewe tumeendelea kusonga mbele. Nipo na mrembo Grace Vevo. By the way, huyu dada ni mzuri mazee. Huyu dada ni noma. Mambo vipi?
Poa.
Nikisema naweza kumwagia sifa hapa nitamaliza dakika za interview. Anyway, Vevo, Grace. Nakuona kila siku unazingatia muonekano na unapendeza sana. Naomba nijue siri iliyoko nyuma ya kupendeza huku ni wewe mwenyewe ama kuna mtu anahusika?
Eh, ni mimi mwenyewe najipenda sana.
Hii fashion ambayo umetupia leo imegharimu kama shilingi ngapi?
Ni milioni 5, yani ukitoa wigi ni milioni 5 kwanza mpaka chini.
Na wigi pia inakosi bei gani?
Ah, hii wigi nilinunua milioni 3.5.
Na kwa wigi hapo kweli tunaweza tukakubali, lakini hizi zingine mwanangu milioni 5 kweli. Hii fashion vipi baba?
Yaani hizi zenyewe kwanza amevalishwa na Snyder. Yaani hivi vitu ni OG, yani zenyewe. Yeah.
Alright, tukiachana na hilo, moja ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanataka kujua kutoka kwako, right? Imeshapita karibia miezi 2 kama sikosei toka tumewahi kufanya kipindi Mlimani City pale, na ukadai wewe ni mjamzito na nini na nini na nini, lakini sasa hivi watu wanauliza mbona mimba haikui? Mimba imeenda wapi?
Ah, sasa hapo mimi hapa ni mnene kama unavyoniona. Lakini kwa hiyo yani sijui nielezeje. Mimi hapa ni mnene. Kwa hiyo tumbo langu haiwezi kuonekana kirahisi. Umenielewa? Wengine matumbo anakimbiliaga kwenye mbavu. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi, yani tumbo langu haiwezi kuonekana hivyo kama hivyo mnavyodhani. Subirieni huko ifika miezi 8, 9 ndio inaweza likaonekana. Ndio.
Moja ya comment niliyoweza kupost moja video yako, ananiambia kwamba sisi tunaangalia pua, kwamba pua likijaa lile tunaamini mimba ipo. Watu wamekuchunguza sana, wanasema bwana pua halijajaa hilo. One Vision tumuulize jamaa huyo vipi huko, mbona kama vile tumbo, I mean pua halijajaa, hii mimba ipo kweli?
Eh, yani mimi hapa nilikuwa na kapua fulani vikembamba. Umenielewa? Sasa hivi pua yangu imejaa jaa, yani nimeharibika japokuwa sio sana, ni hivyo tu hela zinanibeba.
Okay. Chado jambo.
Sijawasiliana naye.
Hauna muda kabisa.
Sina muda naye.
Hivi ni kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwake? Tuonge tu ile kiushikaji na kisela kabisa, ni kwa namna ambavyo mlivyokuwa mnaishi, kitu gani unamisi kwake?
Anavyocheka.
Anavyocheka. Waga unamisi eh?
Mara moja moja, huwezi kumsahau mtu mazima, unajua eh? Yeah. Ila anatafuta kajitu ka kukava hiyo nafasi.
Mimi nakupa braza Mino pa.
Mino. Mino.
Mimi nakupa braza Mino pale, si anakufaa kabisa. Au sio vitu vyako?
Mrefu eh, vinanifaa.
Unaona ni mrefu kabisa braza yangu yule na hela anayo.
Alafu black fulani, yani kama black inakuja alafu inakataa.
Braza Mino popote ulipo, yashakukuta huku Vevo wa kwako na shemeji tunaye, au sio? Anyway, katika kupita pita kwenye YouTube sawa, nilikuta episode fulani hivi namba fulani ya Big Boss imepostiwa. Alafu nikakukuta nikaona kwenye cover pale wamekuweka wewe picha yako, lakini katika kupita pita ndani mle hatukuweza kukuona wewe kwenye ile episode ambayo ilitoka Big Boss. Labda shida ni nini kabisa ambayo iliweza kutokea hapa katikati na wamekutumia wewe kwenye voice cover, I mean kwenye cover ile ya YouTube pale? Hii una taarifa kuhusu hilo?
Ah, wameniambia watu wengi karibia wanne hivi, na kunao wengine ambao wamenifuata DM wameniambia kwamba tumeangalia kile kipande kwa sababu yako, tuone umefanyaje mule ndani, lakini tunaona haupo. Kwa hiyo mimi nilichowajibu nikamwambia mimi sijui. Kwa hiyo mimi sijui kuhusiana na hivyo. Labda mwenyewe tukaamua kuweka basi kaeka.
Lakini kama vile hamna maelewano mazuri sasa hivi wewe na Clam Vevo, si ndio?
Sijui kwa upande wake, ila maelewano ni kuelewana. Mimi namuelewa yeye, labda yeye kama yeye nielewi mimi. Yes.
Okay, lakini pia moja ya vitu ambavyo nimeweza kuvipitia haraka haraka sana, nimenotice wewe ni mweupe. Lakini vipi unatumia mkorogo?
We, mimi kwanza kabisa, mimi babangu Mwarabu ana asili ya Kihindi. Alafu mamangu ni Mpare kachanganyikana na Uchaga. Umenielewa? Kwa hiyo sisi kwetu ni weupe. Ila kujipakapaka hapo katikati kupo. Unanielewa? Tunalinda ngozi. Mtu usiwe mweusi, usiwe namna gani vipi. Kwa hiyo kujipaka kupo. Na lotion zangu mimi ambazo nazitumia zimetoka nje.
Yaani nazitoa nje. Mimi na dadangu anaitwa Ray yuko zake nje ya nchi. Kwa hiyo uwaga ananileteaga, ananiambia hii chapa kizuri tumia, ndio jinsi unavyoniona. Yaani kila kitu kwangu mimi ni pesa. Kuanzia ngozi, nywele, miguu, kucha, kope, kila kitu ni pesa. Hadi maji ninayoogea yanatokea nje ya nchi.
Wacha we.
Ai, mimi siogei maji ya hapa.
Mtu mmoja akaniambia unaogea maziwa sometimes.
Pamoja na asali nachanganyaga.
Ndio maana unaonekana kuwa smooth kila siku.
Alafu si yani sichuje kama unavyoniona. Kuna watu wengi sana wananitakaga, mabosi wengi sana. Ila mimi natakaga kitu fulani. Mimi sitaki yani basi tu yani
Hapa kwenye watu nishakupa Brother Mino pale utaishi naye au si?
Mino. Mino nampendaga ila Mino. Mino.
Tukiachana na Mino sawa?
Niongee kitu hapo au hapa.
Kaa hapa.
Kwa jinsi anavyoonekana tu anaonekana.
Sawa. Recently hapa wiki iliyopita hii tuliweza kuona mdada mmoja aliweza kuathirika kwa sababu ya vipodozi kutoka kwenye ujana mpaka kwenye uzee. Wataalamu wanadai kwamba ni aina nyingi ya vipodozi ambavyo amekuwa akivitumia, right? Labda kwako wewe, kwa vipodozi ambavyo unavitumia, unahisi labda na wewe vitakupelekea kwenye ile njia? Maana kuna wewe alafu yupo wanamuita nani, Vanilla ambaye mnafanya naye kazi pia moja kwa moja kwenye Memkwa kama sikosei. Nyie wawili pia mnatumia mikorogo yenu fulani hivi kwenye kupakapaka mle ndani. Naamini vipako vipo havikosekani. Lakini je, hamtokuja kuzeeka kama yule mdada kuchanganya changanya?
Yaani mimi vipako ambavyo natumia sio vya kujichubua kama umenielewa vibaya. Mimi natumia vipako vile vyenyewe. Na natumia hela nyingi sana kwa ajili ya kipako changu, umenielewa? Sijichubui. Yaani naboresha tu ngozi yangu niwe kama katoto. Hivyo hebu angalia hata chikishavu. Sasa mimi ndo Buju mwenyewe aloimbwa pale.
Buju. Abuju buju.
Ai. Mimi ndo Buju mwenyewe. Yaani mimi siwezi kwanza kuzeeka kwa ajili ya, kwa sababu mimi natia hela. Tia hela upate kitu kizuri. Unamkuta msichana anajipaka lotion za 2500. Huyo lazima tu awe mzee. Lazima, yeah.
Wewe unazingatia kabisa yani.
Nazingatia.
Na hamna hapo waga gharama inafika mpaka kiasi gani kwenye labda mafuta na mambo mengine mengine hapo?
Mimi seti nzima nainunua 2,200,000. Seti nzima, yes.
Seti zima 2,200,000. Hiyo inakuwa imetokea nje ya nchi. Nimeona pete sasa hivi, umeshaolewa?
Amna, nimevaa tu. Unajua mimi sasa hivi nina hela. Kwa hiyo nikaona tu sio mbaya kuchukua kalmasi kukuwekea mkononi.
Kana kama mabie gani hapo?
Ah, hii hela ni nyingi sana. Nikiongea mnaweza mkanikaba. Hata nyinyi hapa mkanigeuka.
Abi wallahi na kugeuka.
Naona.
Anyway, type gani ya mwanaume ambaye anaweza akadate na Grace, ambaye huyu kabisa ni type yake kabisa, ukiachana na Brother Mino ambaye tunatania dakika hii, right? Tukiongea kabisa in serious na mambo mengine kwa kumaanisha kabisa. Mwanaume wa aina gani wewe unaweza ukatoka naye?
Mwanaume ambaye naweza nikatulia naye ni wanaume wa, yani naweza nikataja kabila, si ndio? Kama Wasukuma hivi kwa sababu wanahonga sana. Watu wa wapi? Wasukuma, Wakuria, Wanyakyusa na kuna kabila moja huku kunaitwaje huku kwenye madini huku, ukiacha Kahama na wapi huku
Watu wa Geita wale.
huko Geita. Yaani mimi naweza nikadate na watu wa huko, yani huko kwenye hao madini madini huko. Yani hata Mchaga naweza nikadate naye. Yes, sio mbaya. Ila tu ile inahakikisha awe Mchaga, meno yake yawe yamechafuka. Sitaki Mchaga mwenye meno meupe, wanakuwa hawatoi hela.
Wanakuwa watu wa
Yani in short mimi napenda wanaume wenye pesa. Yani mwanaume ukiwa ambaye hauna pesa kabisa. Yani nikikuomba naomba 200,000 unaniambia nakutumia kesho au unakaa wiki nzima ndo unitumie. Wewe hapana. Yani nataka mwanaume mwenye pesa kwa sababu kila kitu kwangu mimi ni pesa. Muonekano unatakiwa pesa, kula ni pesa, lotion ni pesa, sehemu ninayoishi ni pesa, kutoka huko mpaka hapa ni pesa. Yani kila kitu ni pesa. Umenielewa eh?
Na hamna kabisa, sawa? Ni yani nataka kujua pia mwanaume yani wa muonekano gani? Mweusi, mweupe, mrefu, mfupi, wa six pack na nini na nini, amejazia jazia. Type hiyo ya wanaume design hiyo utoki nao, ukiachana na mwanaume mwenye pesa labda kimuonekano pia. Sio muonekano nao pia una mata sana.
Hiyo pesa ambayo umeweka pembeni hiyo ndo ninayoitaka hiyo. Yaani sio ukiacha, yani hiyo pesa ndio isogeze. Siwezi kuchagua mwanaume ambaye Hana pesa. Yaani wanaume wenye pesa wamechanganyikana, kuna warefu, kuna wembamba, kuna wafupi, kuna sijui ya nini wa nini. Na wataka wote lakini tu awe na pesa. Yaani kitu cha muhimu ni pesa hapo pembeni. Yes, awe na kitambi, awe na six pack. Mimi shida yangu ni mchezo. Mchezo ndio unatakiwa.
Okay. Sawa. Umesema kwamba pesa inahitajika, right? Na kadhalika, tunaamini kwamba wanawake wengi wa design yenu weupe, pesa inahitajika sana kwenda hapo. Lakini juzi kati, I mean, kama sikoseni wiki iliyopita pia niliweza kupost, maana kupata na wewe imekuwa shida kabisa. Niliweza kuposti ni kuwauliza watu gharama za mahari yako wewe ni bei gani? Na nikauliza watu amna mnahisi Grace Vevo anaweza akaondoka nyumbani kwao kwa mahari ya bei gani? Kila mtu alitaja bei yake pale. Mimi nataka kujua kwako wewe. Wapo ambao alitaja mpaka bata, wapo ambao alitaja mpaka kuku. Mimi nataka kujua kutoka kwako wewe, mahari amna. Mtu akitaka kuja kuoa anachukua mahari, anakuja inabidi aje na kibunda kama cha kiasi gani?
Yaani kwanza hawezi kukurupuka tu kwa akaja kutoa mahari moja kwa moja kwetu. Inabidi kwanza apitie kwangu. Kwa kabla ya kwenda kwetu apitie kwanza kwangu na milioni 150. Yaani hiyo ya kunipoza, nianze kumfikiria. Alafu ndo aende nyumbani kwetu. Unajua sisi tuna asili ya Kipare, eh? Kwa hiyo kuna ng'ombe hapo, mbuzi hapo katikati na nini.
Kwa kama milioni 100 hivi.
Na mimi naweza nikaolewa hata na bilioni 1. Unajua mimi ni mzuri sana. Yaani mimi ni mzuri sana alafu mimi star.
Kwa kama vile B inaweza ikakatika kwako, au sio?
Bilioni 1. Tena mbona ndogo sana?
Milioni 100 au bilioni 1?
Bilioni.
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 Mradi huo Grace.
Ai. Afu ndogo mbona? Au nataka nikuonyeshe mfano, mimi ndo nikanitolee posa. Bilioni itoke.
Hebu ngoja kwanza kwa haraka haraka wewe kwenye wallet yako, sawa? I mean kwenye pochi yako ukiwa unatembea. Kitu gani na kitu gani ungeweza kukosekana mle ndani?
Kadi, business card, lipstick, mascara.
Una make sure una look good. Alright. Mimi nataka leo nifanye mtihani mmoja na wewe kabla tujamaliza hichi kipindi, sawa? Nataka unionyeshe hivyo vitu ambavyo vitaja kwenye wallet yako kama vikweli vimo.
We. Nikuonyeshe?
Vimo.
Nikuonyeshe tena?
Mambo my mother huwa anatumia kusema mambo kwa ushahidi.
Haya.
Tuone kadi CRDB wamo hapo.
Sio CRDB. Mimi natumia NMB.
NMB. Nimeona vitu vingine humu ndani.
Ah, wewe na vitu vingine havikuu.
Mimi mbea.
Haya, ni hivyo.
Ila pochi bei gani lakini?
Hii imenunua milioni 2.7 milioni. Ni hivyo tu, yani ni hicho tu.
Nimeona na business card hapo.
Na business card na nini?
Ila Vevo amekaa kitajiri tajiri jamani.
Pesa inaongea. Na chaji, unaona?
Naona nina charge. Lakini mbona kama nimeona kisi hapo. Kisi ya nani hiyo? Au ndo kinga tujikinge?
Hamna. Hii ni ya rafiki yangu mmoja aliniambia nimshikie.
Ama unamshikie. Wewe unashikiaga hadi watu vitu vya watu kabisa unavishika kabisa.
Hamna, kwani si ni mpya hii jamani?
Anaweza akakuletea kesi unajua?
Hii ni mpya.
Mpya.
Ah.
Haujaitumia.
Sijaitumia.
Kwa hiyo mtu akitaka kuja kwa baba na mama aje na milioni 100 kwanza kwako. Alafu kwa baba na mama bilioni 1. Mtu mmoja ataniuliza hivi anatuzalia mapacha huyo au anazaa kama kuku, eh?
Naweza nikazaa kama kuku akija na hiyo bilioni 1.
Kweli.
Sile safi kabisa naweza nikazaa.
Au sio? Basi mimi acha nikushukuru kwa leo Grace Vevo.
Haya, asante.
Ila kitu kingine wakikwambia urudi kwenye Big Boss unarudi.
Kwenye Big Boss. Inategemea. Inategemea na pesa, inategemea na nini. Ah, kuna vitu vingi ambavyo vimejificha nyuma, kwa hiyo siwezi kuviweka hapa hadharani. Ila tu kuna vitu
Basi asante sana Grace.
Haya, sawa.